Samueli wa pili kifungu cha 5. Samueli wa pili kifungu cha 5. Samueli wa pili kifungu cha 5. Samueli wa pili 5. Naamini kila mtu amefika tu, kwa sababu maiki ifanye isifanye, kazi ya Yesu Kristo ifanye. Na unajua mimi naangalia huko navaa kwa na face. Si ndio? Hicho kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili kuanzia kifungu cha 5, Samueli wa pili kifungu cha 5 kuanzia mstari wa kwanza. Unasema hivi: ndipo watu wa kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama sisi tu mfupa wako na nyama yako. Tazama, mstari wa pili. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliwaongoza Israeli wakitoka nje kwenda na kurudi vitani, naye Bwana akakwambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alikuwa na umri wa miaka 30 alipoanza kutawala. Nirudie mstari wa 4 tena. Daudi alikuwa na umri wa miaka 30 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 40 huko Hebroni. Alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufikie hapo. Ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo tu. Yesu ndio unipa ujumbe wake kila wakati, hata iwe ni mistari miwili ni yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawa anatufundisha jana, akanifunza kuhusu mtu, akaniambia kwamba watu wangu hawa waeleze kuhusu ya kwamba juu ya kitu ambacho kinaitwa utawala. Kitu ambacho kinaitwa utawala. Bwana Yesu asifiwe. Utawala ni nini? Na utawala utoka wapi? Na naye ambaye upeana huu utawala huu ni Kristo. Mungu ndio peana utawala. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawa ananifundisha hapa kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni mtu ambaye alitowazwa na Mungu. Mtoto ambaye alikuwa tu mtoto kijana mdogo katika nyumba ya baba yake, nyumba ya Yese. Babake Daudi alikuwa anaitwa Yese, na Yese alikuwa na vijana wengi. Kati yao vijana wote kulikuwa na huyu kijana aliyekuwa anaitwa Daudi, kijana mdogo pale ambaye tunaweza sema ni kijana mdogo ambaye alikuwa ni ule tu wa kwenda kuchunga kondoo za babake kule. Lakini siku hii moja Yesu akaniambia kwamba Yesu akichagua ambaye anayempenda aweze kumweka kumfanya awe atawale. Ungo waangalia kwamba wewe ni mkubwa ama wewe ni wakatikati ama wewe ni mdogo kwenu. Yesu anaweza akakupa kitu ambacho hakiko kwenu, hata kama wewe ni wa mwisho, wewe ni wa kwanza. Akaniambia kuna kitu ambacho kinaitwa nyota na kichagui, na Mungu ndio peana nyota. Amen. Niambia kwamba ndio peana nyota na nyota ichagui. Mungu akampa mtumishi wake Daudi nyota nzuri, akamchagua kati ya vijana wengi wa ule baba yake Yese pale, kati ya mandugu zake Daudi. Mungu akamchagua Daudi, akampa nyota nzuri, akampa nyota ya utawala. Na Daudi alikuwa kijana mdogo tu kule alipokuwa anachunga kondoo za baba yake, hakuwa anajua ya kwamba yeye siku moja atawahi kukua mfalme katika ile nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kwenu unaweza ukawa haujui wewe ni nani, lakini Yesu akikupa nyota tu, anakupa kitu kikubwa, kitu cha maana kati ya mandugu zako, kati ya kijiji chako, kati ya familia yako, kati hata maeneo yako, kati hata taifa lako. Yesu akufanye kitu kizuri. Mungu akawa amemchagua mtumishi wake kijana mdogo Daudi aweze kumfanya mfalme.
Na katika hicho kifungu cha 5 pale Daudi akawa anatawazwa, akamiminiwa mafuta awe mfalme katika ile nchi ya Israeli. Ya kwamba Mungu, wakati ambapo Sauli alikuwa anatawala hii taifa, sio kwamba Mungu hakujua, alijua ya kwamba ipo siku Sauli kosa, na mimi nitakuwa na nyota yangu tayari nimeandaa. Akawa pale ameshapata huyu kijana mdogo Daudi, amemwandaa kwa mfalme katika ile taifa la Israeli. Na wakati ulipofika, Roho alimtoka, Roho wa Mungu alimtoka Sauli, na Roho wa Mungu akamuingia Daudi kwa nguvu. Na tangu siku hiyo Daudi alipoingiliwa na ile roho ya utawala, Daudi alianza kujisikia mwenyewe sio yeye tena, kwa sababu wanasema kwamba nyota ikikuangukia unajua wewe sio wa kawaida, huwa unasikia wewe sio wa kawaida tena. Ukipata kitu ambacho kinaitwa nyota nzuri ya Mungu, hauwezi ukawa kawaida tena. Mtumishi wa Mungu Daudi akawa hapa amechaguliwa na Mungu, na hapa anamiminiwa mafuta na wale wazee katika ile taifa. Huo mstari wa 3 anamwambia kwamba inasema hivi: basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akakupatana na wao huko Hebroni mbele za Bwana. Daudi alikuwa anatembea tu katika uwepo wa Kristo. Wakati Yesu amekuchagua, amekutumia kama chombo chake, utakuwa unatembea katika uwepo wake, utakuwa unasikia sauti yake na unaitii. Daudi mfalme, mtawala wa Mungu ambaye alikuwa ametawazwa na Kristo, akawa anatembea katika kivuli cha Mungu. Hapa amemiminiwa mafuta awe mfalme katika ile taifa ya Israeli. Yesu asifiwe sana. Yeah. Wanasema ya kwamba kama una nyota una nyota, na kama ipo ipo, na ukiwa na nyota utajua uko na nyota. Hawezi ukawa tena ule mtu wa kawaida tena, kwa sababu ukipata nyota ya Mungu huwa inakusumbua. Hii nyota kazi yake ni kukubadilisha tu. Hawezi ukawa ule mtu wa kawaida na tayari umepata nyota nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akikupa kitu kizuri utajua umepata kitu kizuri. Amen. Yesu akikupa kitu chema utajua umepata kitu chema. Wakati huu hapa ikawa kwamba Daudi amepewa nyota na Kristo, na ni nyota ya utawala. Na hapa wakati huu akawa kule Hebroni. Wakati alipokuwa kule Hebroni, wakaenda pale wazee wakakutana nao, wakamimina mafuta ndani juu yake, wakamtawaza akawa mfalme katika ile taifa ya Israeli. Alikuwa kijana tu bado mdogo tu katika miaka, umri wa miaka 30 alikuwa ni mfalme. Na huyu mtu kwa sababu tangia mwanzo Daudi, Mungu ndiye alimchagua huyu mtu tangu utotoni wake. Daudi alichaguliwa na Mungu na akapewa nyota na Kristo katika ndugu zake wote. Wakati ule alipopewa nyota na Yesu Kristo, Daudi alikuwa tu kule anachunga kondoo za baba yake. Mungu anaweza akakuchagua tu kati ya wengi, kati ya mataifa tu, akakuinua wewe ambaye hujulikani, wewe ambaye huonekani, unafaa kama machoni pa watu. Lakini Yesu akikupa nyota, amekupa nyota. Yesu akikupa nyota, amekupa nyota nzuri. Amen. Mwanadamu wakae vikao, wakupinge, mandugu zako wakupinge, waseme ya kwamba haiwezekani ukajenga kitu kizuri. Tayari utajenga kwa utukufu wa mbingu, kwa sababu Mungu mwenyewe ameshaweka nini? Tik, ama amepitisha kwamba huyo ni mwanangu, lazima atajenga na lazima ataishi maisha mazuri. Amen. Lazima utafanikiwa kama Yesu amekufanya nyota. Lazima ufanikiwe. Haijalishi wachawi wa kwenu watasema nini, wakae vikao, mandugu zako wakae vikao, dada zako waitane mikutano, ile kwangu waliitana mikutano. Yesu akiwa amekuchagua kupe kitu chema, amekuchagua na amekiweka ndani yako. Mwanadamu hana uwezo wala mamlaka yeyote ya kuondoa kile Yesu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana uwezo wala mamlaka wote, kwa ajili kile Yesu Kristo ameweka ndani yako ni chake na kikuu sana. Wachawi wakae vikao, wenye majini watume majini yao yote ya kila aina. Yesu amekupa nyota, amekupa nyota tu, hata upingwe, hata ipingwe na nani. Cha Yesu Kristo akiwezi kikatolewa. Kile Yesu akikupa kitu chake akiwezi kikang'olewa ndani yako. Wanasema kwamba mfano mzuri na uonanga tu na babangu wa kiroho. Yule mtu kama ni kupingwa amepingwa, Lakini kilicho ndani yake kinang'aa tu kama jua, kinazidi tu kung'aa tu, kinang'aa. Huyu mtu anang'aa tu, vile anapingwa ndivyo vile anang'aa. Kwa nini? Kilicho ndani yake sio chake, akutafuta, akujifanya vile alivyo. Aliye ndani yake ni Kristo, akamfanya nyota. Bwana Yesu asifiwe. Na nilivyo hivi, wanasema kwamba je, mtu mwingine mahali akaniuliza, wajua uendako wewe? Nikamwambia mimi Damaris, ninajua niendako vizuri sana. Kwa nini? Mwingine akanipata hapa akaniambia, je, madhabahu ya New Life ni tajiri, mbona uko hapa? Nikamwambia mimi haunijui, haunielewi, kwa sababu ungenijua ungejua uzuri wa madhabahu haya, ungenijua ungeonja uzuri wa madhabahu haya tu, ungejua uzuri na utamu ulio kwenye madhabahu haya. Maswali kama hayo sio ya mtu kama mimi. Yule mtu nilipomjibu hivyo akaniambia kwamba na nimewacha. Nikamwambia na uwache milele. Amen. Wache Yesu afanye yake. Ninajua kilicho hapa madhabahuni, ninajua ni wangapi wamekombolewa hapa madhabahuni, ninajua vile Yesu amefanya makuu kwenye madhabahu haya, ninajua vile Yesu anabadilisha biashara za watu madhabahuni, ninajua vile Yesu anaponya watu madhabahuni. Na ikiwa hujui, haujui chochote. Bwana Yesu asifiwe. Fika madhabahuni ujue uzuri wa madhabahu. Yajaribu madhabahu ya Yesu Kristo. Yesu akikupa kitu chema, amekupa kitu chema. Hapa akawa amemchagua mtumishi wake Daudi, na hapa anamtumia kama chombo. Anamia alikuwa mfalme, na alikuwa tu ni mfalme, hakukuwa ni mfalme kama wafalme wengine. Daudi alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa kitu cha kwanza na kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu kilikuwa juu yake. Kwa sababu gani? Ni nyota ambayo Yesu aliweka ndani yake. Na Yesu akikupa nyota nzuri, wewe sio wa kawaida tena. Nikasema huwezi kuwa ule mtu wa kawaida. Na nikasema kwamba ukipata nyota